Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa katika juma la tano la mwaka B wa Kanisa. Wapendwa watazamaji, tafakari hii inaletwa kwenu nami Frateli Xaveri Luvanda wa Jimbo Katoliki la Morogoro, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 8 na Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 31 hadi ya 37. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikaregea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu ya leo, Mama Kanisa anatufundisha juu ya kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 8, tunakumbushwa wajibu wetu kama Wakristo wa kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Adamu na Hawa walishindwa kumtii na kumsikiliza Mungu, badala yake walimsikiliza Shetani na matokeo yake wakatenda dhambi. Shetani amemtumia mwanamke kama sehemu ya ushawishi kwa Adamu. Wakati mwingine Shetani hutumia njia mbalimbali na za kuvutia ili aweze kutuangusha na hatimaye tushindwe kuisikiliza sauti ya Mungu. Hatuwezi kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii kama sisi ni viziwi. Hivyo leo katika Injili tunasikia Yesu akimponya kiziwi, yaani mtu asiyeweza kusikia. Tendo hili la Yesu kumponya kiziwi linaashiria kuwa uponyaji wa kweli haupatikani kwa namna yoyote ile isipokuwa kwa njia ya Kristo. Mara nyingi sana sisi binadamu tunapenda kutafuta ukuu na heshima kama ilivyo kwa Adamu na Hawa. Tunasahau kuwa aliye mkuu ni Mungu pekee. Kutokana na hali hiyo, tunakuwa wazito kuisikiliza na kuitii sauti ya Kristo anayetutaka tuyafanye mapenzi yake, na badala yake tunakuwa viziwi. Tunakimbilia kutafuta mali, heshima na sifa kinyume na mpango wa Mungu. Tunaacha kuchuma matunda ya uzima wa milele na matokeo yake tunachuma matunda ya uovu. Siku ya leo Kristo anatupatia mwaliko wa kumfuata yeye kusudi aweze kuzibua masikio yetu tuweze kuisikiliza sauti yake na kuitii. Kinyume cha hapo, Shetani ataendelea kutudanganya na kutuvuta katika kutenda dhambi. Katika kumponya yule kiziwi, tumesikia Yesu akimtenga na makutano. Hapa Yesu anatufundisha mimi na wewe kuwa mfuasi mwema na mwaminifu lazima Awe tayari kujitenga na malimwengu, yaani kujitenga na yale yote yanayovunja uhusiano wake na Kristo anayemuita. Ndugu wapendwa, tunaalikwa daima tutambue nafasi ya Kristo katika maisha yetu kama mponyaji wa roho zetu, na hivyo daima tumkimbilie yeye. Adamu na Hawa baada ya kumkosea Mungu walijiona wapo uchi, yaani walijiona ni watu wakosefu na watu wasio na thamani mbele ya Mungu. Mungu na hata hivyo akawahurumia. Mungu yeye aliye na huruma ameweza kumponya yule kiziwi, na kwa imani yake kiziwi akaweza kujaliwa uponyaji. Ndugu wapendwa, na sisi tujiulize, ni mara ngapi tunapomkosea Mwenyezi Mungu tunajirudi na kuomba msamaha kwake, kuomba uponyaji kutoka kwake? Mambo muhimu ya kujifunza katika masomo matakatifu ya leo ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwa watiifu daima katika maisha yetu. Jambo la pili ni kutokukata tamaa hata katika magumu tunayokutana nayo. Jambo la tatu ni kuwa na ujasiri katika kumfuata Kristo, na mwisho ni kuendelea kuisikiliza sauti ya Mungu inayonena nasi katika mioyo yetu na kuyaachilia mbali mambo yote ya shetani. Na tutaweza kuisikiliza sauti ya Kristo pekee kama tutakuwa na imani thabiti kwake. Mtume Petro kwa kuamini katika neno la Kristo aliweza kutupa nyavu na kufanyikiwa kuvua samaki wengi sana. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 16. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumsikiliza Kristo, naye atatuponya na kutuepusha na maovu yote. Tuzidi kuomba neema za Mungu ili tujaliwe masikio ya imani yatakayotusaidia kusikiliza daima sauti ya Mungu na kuitii. Tumsifu Yesu Kristo.